Itũũra-inĩ rĩa Nyathuna Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ thutha wa andũ ana arĩa nĩ mũtumia na ciana ciake ithatũ mahĩrĩire nyũmba kwao ĩrĩa ĩmundire mwaki rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ. Na kũringana na andũ a itũũra rĩu arĩa igeria rĩao rĩa kũmahonokia rĩtanakinyanĩra, rĩu makĩenda ũthuthuria gũkorwo ũkĩambĩkwo rĩa kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩcũngĩrĩirie mwaki ũyũ.
Walipatikana wamekufia katika kitanda kimoja na msichana alikuwa katika chumba chake, alafu mamake alikuwa ameshatoka, ni kama alikuwa anajaribu mahali pa kuweza kutorokea, lakini exit ilikuwa pande nyingine. Ni kama moto ulikuwa umeanzia exit pande ambapo kuna mlango.
Sasa ile mambo nimeona hiyo miili imechomeka kabisa kabisa, hata huwezi tabua, lakini kwa sababu ya size, pengine unajua bibi ni size ya bibi na vile watoto wamefuatana, hiyo tu ndio jua tu tunaweza kujua kutabua huu mwili ni wa nani na huyu ni wa nani.
Uchunguzi bado unaendelea kufanyika ndio tujue kiini hasa cha moto, kwa sababu hata gasi ililipuka baadaye. Kwa hivyo hatujaweza kusema ni kiini au chanzo cha moto, hatujaweza kubaini vivi.
Tungeomba kwa heshima kubwa kama polisi wangeharakisha hii maneno ndio tujue kiini hasa ya hii moto, kwa sababu hatuwezi kusema ati ni watu walifanya au nini, lakini tungewachia polisi kama watufanyie haraka tujue kiini ya hii, kwa sababu hii ni mkasa wa familia, familia iko na shida kubwa.
Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ.